Ni mtumizi wa madawa ya kulevya aina bangi, pombe, na nilianza kipindi nipo shule. Nilikuwa nimejiingiza katika makundi na kupitia yale makundi nikajikuta taratibu taratibu ninaanza kutumia madawa aina mbalimbali. Kabla ya pombe nilianza na vidonge aina Valium, na kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda nikajikuta ninabadilisha matumizi kutoka katika vidonge nikaingia kwenye bangi, bangi nikaingia kwenye pombe, pombe zenyewe zikawa ni zile pombe kali. Kupitia hatua hizo mimi niliweza kukosa nafasi ya kujiunga na institution mbalimbali, kwa mfano vyuo. Nilishindwa kujiunga na vyuo kwa sababu ya matumizi yangu, na matumizi yangu yalinipelekea mimi kudhoofika sana kiafya, kimwili, kiakili. Hizo sehemu zote nilikuwa nimechapika sana, na kwa matumizi niliyokuwa nayafanya, licha ya kuwa kuna msaada fulani naweza nikapata nyumbani, mimi nilianza kujiingiza katika magenge, magenge mbalimbali, magenge ya wakabaji, waizi. Kwa hiyo nikajikuta mwisho wangu ni mbaya sana, na nilipata nafasi ya kujiunga na au kuja katika sober house hii ya Pili Misana Back to Life, na kwa kweli ninaona matokeo yaliyo mazuri, maana mimi ni mmoja wa watu ambao nilikuwa nimechapika sana na matumizi. Mwili wangu ulikuwa umeshakuwa dhaifu sana, akili yangu ilikuwa imeshaharibika sana, nilikuwa sio mtu wa kawaida, kiasi kwamba mimi nilikuwa ni mtu ambaye nimeshakata tamaa. Lakini baada ya kuja katika soba hii, mimi tumaini langu limerudi. Nimepata tumaini jipya, na sasa nimepata hata tumaini la kuweza kurudi chuo kama nafasi hiyo nitapata.
Kama uko Mwanza, naomba upige hiyo namba, unaletewa huu uji ofisini kwako. Kama uko nje ya Mwanza, piga simu, utapata paketi zako za kutosha, utapata uji wako, kwa sababu huu sio uji kama uji wa kawaida, ni uji ambao ni miracle uji. Lakini pia utapata sukari ambayo sio sukari yenye sumu kwa watu wenye sukari, wala wasiopenda kula sukari, wanaokatazwa kula sukari, wanaweza wakala sukari bila tatizo.
Madawa yapo ya aina nyingi sana tofauti. Ile ya kujichoma inaweza ikawa ni heroin, ile ya kunusa inaweza ikawa ni cocaine, au saa nyingine waweza kuita PCP, pure cocaine powder. Madawa ni mengi kiukweli, na mimi nilikuwa ninatumia ya kuvuta, unachanganya na bangi unavuta. Arosto huwa inatokea pale kama mtu bado unaendelea kutumia. Ule muda uliotumia jana yake, ikifika kesho yake, muda kama ule utasikia arosto, kwa maana mwili unahitaji kupata kile kitu ambacho ulizoea. Lakini kwa sasa hivi ambapo situmii, hali hiyo hainitokei kabisa. Changamoto zipo, lakini si kwamba zaweza kumfanya mtu akashindwa kabisa kuacha. Changamoto ya kwanza ni ile hali ya mwili kujisikia tofauti. Mwanzoni mwili ulizoea hali fulani, na kama ukisitisha ni kwamba mwili unakuwa unatamani kupata, lakini kwa sababu hautumii tena na umeshajiwekea malengo kwamba situmii, unaweza kukabiliana nayo. Kwa hiyo ni maumivu tu madogo madogo kwenye mwili, kichwa kuuma, kutokwa jasho jingi, tumbo kuuma, hizo ndo dalili. Kijana anayetazama ananiangalia, anayetumia na ananiangalia, ninaweza kumwambia kwamba anaweza kupona, asikate tamaa, msaada upo katika Back to Life Sober House.